To Christians.
Hebu rudia hiyo swali.
Give five reasons why reading the Bible is important to Christians.
Reading the Bible.
Yes.
Kusoma Biblia.
Yes.
Sasa hiyo itakuwa aje? Hebu rudia hiyo swali kwanza.
Give five reasons why reading the Bible is important to Christians. Sio Muslim, Christian.
Sasa hiyo majibu bana.
Apply, unajua nini? Kwa Kiswahili tusoma listening and speaking.
Speaking.
Sasa hapa ni reading.
Reasoning.
Reading.
Sasa wakisema the reason why Jesus, why Bible, reading of the Bible is important to Christian.
Yes.
To understand, mimi nasema to understand.
Na mimi nasema
To cast tables.
to have sadaka. Neno sadaka.
Ah, hiyo swali bana tutaongezea majibu ingine.
Sawa.
Self explanatory.
Hii iko sawa, iko sawa.
Lakini utapita.
Hey, next.
Next.
Give six importance of circumcision among the Jewish.
Hiyo inasema.
Eh?
Kwanza circumcision ni nini?
Circumcision. The cut off of skin.
For nini?
Foreskin.
Sasa reason for nini?
For cutting.
For cutting skin.
Hey.
Ina skin.
Hey. Mimi niko na majibu. One, preparation of marriage, to have strong children.
Preparation of marriage. Do have many children? Do have brother.
Children.
Saseni.
Eh?
Poa poa.
Niaje niaje?
Poa sana.
Swali lingine chapu chapu.
Swali lingine. Identify six reasons that Christian learn from the call of Abraham.
Oh. Mnafanya C.R.E?
Ndio, eh.
C.R.E.
Hey.
Sasa pia mimi niko hapa na maswali ya C.R.E bana.
Hey.
Inanileta kunileta. Mlikuwa mmefika question?
Eh.
Ilikuwa question 3.
Mmekuwa question 3.
Ewa. Ay, Question.
Wacha nione. Describe eight ways in which King David promoted worship of Yahweh.
Aiwa, unaona nini vile nimeiva tu C.R.E hivi, si ndio? Mwalimu ananipea marks tu 17 pana, 17 pana.
Simfanye hivi.
Unajua huyo Mika mwenye alinishinda C.R.E?
Eh.
Hata nishinda.
Unajua nini bana?
Unajua mimi, unajua ni sinajibu tu hapa vizuri. Unajibu tu hivyo, mwalimu ananipea 08.
Nilikuwa nahangaika venye naweza saidika na hii maswali yangu. Pia mimi niko nayo. Sijui kama mnaweza nisaidia kujibu.
Leta, hiyo tumeiva.
Kama tu mmejibu tu hii namba 3.
Hiyo
Ah, hiyo
Hii
kwanza hii namba 3 ya C.R.E iko hapa.
Kwanza mimi hapa namba 4 ndio yenye imenisumbua, lakini wacha tu tuanze na ya kwanza.
Calculate haraka.
Hiyo
Wacha tu tuanze na ya kwanza.
Hiyo C.R.E number 1 jibu ilikuwa hapo.
Sawa. Sasa sikizeni hii maswali yangu bana. Nataka munisaidie kwa hii maswali bana.
Ah, hiyo hiyo.
Eh? Ai,
Chukua reference hapo. Chukua kitabu ya reference.
Reference.
C.R.E kumbe ni ngumu bana. Oh. Lakini mko na material.
Sawa.
Sawa, haya.
Material ni mingi bana, hata chemistry.
Nisaidie kwa hii maswali.
Sawa, tumsikie maswali bana.
Niende nijibu, unajua kesho walitupatia homework bana, kesho kinaumana.
Sawa. Sema.
Number one.
Hey.
Reason why Jesus climbed a donkey when he entered Jerusalem.
Ah, hiyo ni simple.
Hiyo ni simple, hiyo swali la kuuliza.
Venye imenishinda hivi sasa.
Application question.
Unaona? Venye imenishindia. Ati climbed. Climbed imenisumbua climbed.
Climb.
Jibu la kwanza, there was a availability of clay soil. Hiyo ni sure bet.
Eh, hata hiyo kitu tulisoma.
Clay soil.
Availability of clay soil.
Eh, hiyo hata hiyo kitu tulisoma.
Availability of clay soil.
Next, the land was so flat.
Yes.
Maana nimefikiria kuweka hii majibu kumbe ningepata.
Eh.
The land was
Flat. Alafu Good climatic condition with direct mesophyll.
next. Kama nilikuwa tunapingana tuna sister yangu, kumbe hajui C.R.E bana, mnajua C.R.E bana. Sasa
Ya mwisho, acha tukupe point zote. Jesus was wearing apron.
Ai,
Yes, apron. Ilikuwa apron, nyinyi hamkuona vizuri.
Reason why Jesus climbed that oh, he was with an apron.
Eh.
Ah, kweli wewe.
Kwa hiyo swali, mbona venye Yesu alipanda hiyo punda, mbona waliweka hapa nini?
Wewe kumbe inakupita bana.
Walikuwa wanasema ati carpet. Ati akanyagie.
Oh.
Unajua donkey inapepa mahindi, sasa mpaka ione gunia ndio mtu afanye nini? Hapa ndio yai kwa carpet.
To avoid destructuralization of soil.
Ah, oh.
To avoid, yani kumbe unaona niligundua ukisaidia tu mtu la kwanza yenye imebaki yote unapata.
Next. Sawa, next, next.
Alafu majibu ilikuwanga ati inakuanga main. Sasa main, punda inatepanga mizigo. So Jesus was heavy.
Ah.
Jesus was heavy.
Lakini kumbe sawa, haya.
Ah, lakini si rahisi.
Number two. Number two.
Number.
Swali namba 2. Unajua nataka nifanye haraka niende nifike huko mwaka alafu nimalizie.
Who betrayed Jesus?
Ah.
Yeah.
Hey.
Wewe ulisema ati ni Steven Kanumba. Wewe ulisema ati Steven Kanumba.
Ah.
Who betrayed Jesus?
Ah, hiyo swali rahisi bana.
Hii swali limenisumbua.
Unajua nilienda nikarevise. Eh?
Unaona hapa yani mimi watu wengi wanajua tu Jesus, lakini sasa betrayed hawajui.
Petroi hii.
Who betrayed Jesus?
Petroi yani Petroi ni kufanya research.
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 Oh,
Research.
Hapa nikifikiria jibu inatoka tu kwa Ethiopian eunuch.
sasa ni who?
George Saitoti.
Ah.
George
Hapana bana.
Unajua
George Saitoti.
Haya.
mwenye alibetray Jesus si George Saitoti.
Ni nani?
Alikuwa Brian.
Hata afadhali huyu amepata.
Alikuwa Brian.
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 Ama weka sita.
Brian.
Ama we.
Ah, hii ni rahisi tu. Haya, number 3.
Ama
Eh.
Give reason why the water of River Jordan was the same as rain water.
Ah. Hey. Hey.
Ama hii ni tricky sana.
Hey, hey, hey.
Hiyo ni tricky.
Describe the eh.
Ah ah. Give reason why the water of River Jordan was the same as rain.
Rudia, rudia.
Yani sababu gani ya maji ya Jordan iko sawa na maji ya mvua?
Those things were controlled by God, all of them.
Oh, those things were controlled by.
There was no big difference.
Haya, number 4.
The ratio was same, ratio. The ratio.
Haya, sawa, wacha
Rationalization of the
Rationalization.
tuende kwa number 4. Describe the call of Moses. I need only read the
Ah.
For
nilipata ngoja nilipata tatu, nataka tu mnisaidie na tatu peke yake.
class 7 work.
Sawa, moja.
Okay, class 7 what?
Leta ya kwanza.
Wacha describe. One day, nyinyi msicheke.
Eh. Unapata unajua? Eh.
One day Moses was sleeping.
Eh.
Ngoja, one day Moses was sleeping. Haya, endelea tu mimi nikiandika.
One day Moses was sleeping. Suddenly, God called Moses. Moses!
Yes.
Sisemi wewe.
Oh.
God called Moses. Moses, wake up. Remove your sandals because your sandals is smelling. Go there. Malizia, malizia.
Haya, wewe huyu amenipatia mbili na wewe?
Eh? The sandals is too fire. Remove it and walk dangerously. Remove it and walk dangerously.
Hiyo imenitosha.
Full stop.
Na tulisoma hivyo kweli.
Last question niende bana. Kumbe hii singepita.
You know, in that midst there was snakes, so he walked dangerous.
I dangerous.
Snake was dangerous in that midst.
Ah, you know why he is saying that it was dangerous?
So, yes.
You know when you wear sandals and Jesus said that remove, he has the purpose.
Yaani Moses alikuwa na machini ndo hiyo
No, wewe ni kama hii
No,
burning bush.
C.R.E.
that topic, hiyo
Sasa
Burning bush.
topic haukuelewa, hiyo topic haikuelewa, haukuelewa.
angalia, hiyo topic haukuelewa. Haya, nilikuwa tunataka tu anikumbusha hapo number 5. Reason why King David convey Naboth his vineyard.
Hiyo inamaanisha nini?
Yaani inamaanisha hivi, sababu gani King David alitaka kuoa
Vineyard
Confirm.
Naboth his wife.
Walitamani bibi ya Naboth. Na hizo vitu na application tu.
His wife.
ni application tu.
Application tu, application tu.
Leta, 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 leta.
Bibi ya nini sasa alikuwa mu nini? Mu cute.
Sasa in English bana, sasa ano.
Sasa
Beautiful, beautiful,
cute.
Beautiful.
beautiful,
So the husband, the wife was
Cute.
beautiful.
beautiful. Ingine.
Alafu kwanza hiyo swali ilikuwa inasema ati king nini? King.
Reason why King David conveyed Naboth his vineyard.
Sasa hiyo King David aliona huyu ako ni mcute. Hiyo sasa hiyo point tumeandika.
Yes.
Alafu ingine King David
He wanted not to narrate all. Tunaona venye inakuja.
Yes.
He wanted not to narrate all.
Narrate all.
Sasa wewe ya mwisho.
King David
Eh?
Ya.
King
King David was already circumcised.
Oh, kweli.
Alafu ya mwisho King David wanted to chew her.
Eh. Yes.
Ah,
Kweli chewing.
Eh, chewing.
chewing.
Yeah.
King David wanted to.
Wanted to chew that your wife wanted to chew.
To chew.
Bana bro.
Eh?
Mbarikiwa sana. Mmenisaidia na hizi question.
C.R.E tumeiva bana.
Hiyo tumeiva.
Kingeumana kumbe unaona hivi mkakuwa hivi mtapata
Yeah. Eh.
Twende.
C.R.E tumeiva bana.
Na story ya hesabu ama nikanyakie.
Ah, eh.
Hesabu na game tunaachia Mungu.
Tunaachia Mungu.
Wacha tuonane sawa.
Eh, twende kwa next question.